Sawa, ukiwa kama DJ, nataka uniambie unaonaje muziki wa Bongo Fleva kwa sasa? Naona unauona wapi baada ya miaka 3? Umeona muziki kwenye transition yake jinsi ulivyo mpaka ulipofika sasa hivi. Tuna uwezo wa kutengeneza wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba wengine hapa Bongo. Of course tumetengeneza watu wakubwa wakina Marioo wanafanya vizuri locally, international bado kwamba tuone jina la fulani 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 international. Tumeona Zuchu naye ameenda pale, lakini bado sio katika ile stage ambayo Diamond amefika, Alikiba amefika kwenye ile battle, au Harmonize amefika, Rayvanny amefika, tujaona.
Yeah, tunaweza kupata kwa sababu hata waliopo wamekuwa taratibu, it's about time. Unajua namna ambavyo unafanya kitu kwa muda mrefu unapata experience, unapata exposure, unagundua vitu. So nadhani kwa Marioo labda, so Marioo, ukiangalia Marioo, Jay Melody, Zuchu, na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri ambao tuseme unawatoa kwenye hii wasanii ambao wamewatangulia. Bado wana nafasi ya kufanya vitu vingi sababu wana muda mrefu sana wa kufanya mziki. Yaani ndio kwanza wameanza, unakuta msanii labda na miaka miwili mitatu. Unajua msanii unaweza ukasema bwana huyu hapa nadhani hapa amemaliza akishafikisha labda miaka 10. In 10 years unaweza ukasema kwa hiyo hapa kuna na nadhani hapa tuanze tuseme sisi tujiseme tunadili na hapa hapa, lakini kwa hao wasanii, msanii ana miaka miwili mitatu minne mitano bado ana muda mwingi wa kufanya wonders kwenye mziki.
Kama hujatoboa anasema bye bye.
So mimi naamini na wanaweza wakatumia, wasitumie njia ndefu kama wao kaka zao ambazo wametumia.
Sasa tayari washachonga barabara.
Yeah, kwa sababu tayari washatengeneza njia na washaona okay, kwa mfano ushaona kwamba kumbe international nyimbo inapromotiwa hivi, kumbe international beats na watu wanaenda hivi, performance zao zinaandaliwa hivi, strategy ziko hivi, inabidi ukimcheki fulani na fulani unapostiwa MTV, ukimcheki fulani na fulani Sound City umeua. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vishakuwepo vimetengenezwa, si ndio? Fulani na fulani hapa nadondoka London, baba fulani na fulani hapa Marekani tunaua vizuri tu, show 5 6 7 napata. Wow, okay. Hapa hivi na hivi na hivi nadondoka zangu Australia. Kwa hiyo ushakuwa watu na watu ambao unaweza ukawacheki, unajua vitu vikawezekana. So ni wao wenyewe kuendelea kupush na mentality. Unajua ukiwa unawaza tu mentality umekaa zako Sinza au Mbezi ama wapi, unawaza utoe ngoma tu uwe sijui club fulani hapa hapa Bongo fulani fulani ajiposti aone kwamba ngoma yako ni kali. Hiyo ukiwa na hiyo mentality hamna sehemu ambayo unaweza kufika. Uwe na mentality kabisa useme kwamba da naweza nikapata hela fulani nikaenda nikaweka kambi nikadondoka London pale, nikakutana na producer fulani, nikakutana na promoter fulani, nikaingia kwenye community ya East Africa, nani fulani, nani watu anaandaa show za East Africa ni nani, nikaenda pale nikatia kambi, nikafanya show hata ambayo hata watu 500 600, nikaona hapa ni wapi nirekebishe, wapi nini, kwa sababu huwezi kwenda huko safari ukarudi huko vile vile. So ni mentality na kuhakikisha kwamba unawekeza kwenye mziki wako ambao unaofanya. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawa usitegemee tu utakuwa uko zako hapa Mbezi unatia ngoma eti watu wako London wanakufikiria sasa huyu jamaa aje, huyu jamaa tumweke kwenye playlist fulani au jamaa tumweke kwenye show fulani. Hapana, you have to wake up. Ukiona vitu havibadiliki, amka uvibadilishe wewe mwenyewe, si ndio? Maisha ya muziki sio kama remote tu unabonyeza tu hivi vinatokea. Hapana, you have to get up. Unaelewa? So wao na hiyo focus wasiweke sana hapa. Ukiwa umebahatika umepata hela fulani ambao unaona nataka kuweka kwenye muziki, chomoka hapa na dondoka Lagos, kutana na producers, kutana na nini, jichomeke. Tuliona hata wasanii hawa ambao unaona wamefanikiwa, kina Konde Boy, Diamond na wengine, kuna vitu vingi ambavyo wamefanya. Mnadhani hawa wasanii wanatakiwa wafuate, waulize, wa share idea. Nakumbuka back in days nadhani kuna Diamond alienda kwenye harusi ya P Square moja wapo, sijui alienda. Yaani kama unaibuka tu ni kwenye harusi nadhani. Yes, so ile ukienda pale ina maana una connect na watu, managers, una connect na wasanii, producers na nini, promoter, inakusaidia. Unakuta kwa labda kuna show fulani, labda kuna time upo tu ngoja nidondoke London. Unaenda O2, unaangalia nini ambavyo inafanyika. Utakutana tu na watu ambao okay, artist na nini, unatengeneza connections zako nyingine. Next time ukienda haitakuwa vile vile. So kama wewe unataka kutoka, usiweke sana hapo, usibweteke sana hapa. Usione kwamba umetoa ngoma imepigwa 1245 imepigwa Wavuvi au Element ndio umemaliza, amna, haitakusaidia chochote.
Umemaliza.
Hakuna namna, yani kama lazima ufike kwenye meza ya maamuzi mwenyewe, usisubiri watu wakuamulie.
Sawa.
So yeah.
Kwa upande wa experience baada ya kufanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu sana, ni tukio gani ambalo linabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako ambalo mpaka sasa linabaki kuwa kumbukumbu fulani, labda tukio fulani la kimieusho fulani tena hasa lilotokea nje ya nchi, kwenye fitna za wasanii ambazo wamekuwa wakizisema labda before kwenye kupanda kwenye show kufanya nini
Unajua hiyo hivyo kuna vitu ambavyo fitina hizo hamna tena.
kwa kipindi hicho, nasema
Kwa kipindi hicho unaweza ukaa mkapanda kwenye, kuna baadhi ya show sitaitaja, mnaweza mkaenda unakuta nyinyi labda wasanii wa East Africa wanataka wapandishe pandishe mapema, umeelewa, alafu wasanii hamna ni
kumbe zile wao ni fitna zile, wanawachukulia poa kwamba mpande kipindi ambacho watu wapo wengi.
yeah, inawezekana wao wamewaweka ili wapate cloud ya East Africa, lakini sio kwamba wanawakubali sana, alafu hawawaamini, yani wanaona kama yani kama hawakuamini hivi, yani sawa sawa kama wewe uendae show yako hapa, kuna msanii umemtoa mkoa fulani hivi, unaona hapa da kweli watamkubali huyu, yani kama hauamini unampandisha mapema. So unaweza ukaona, "Ah, mbona kama jamaa wanataka kutupandisha mapema, alafu wasanii wao ndio wanakuja kuua mwisho." Ni kama sisi tunawatengenezea wenzetu mazingira, you understand? So unaweza ukaiona hivyo, lakini uzuri tulikuwa na Konde Boy hiyo experience anayo, so hivyo vitu vilikuwa yani havikumzingua na hatukupanda kwanza hiyo mapema hatukupanda.
Avunjiki moyo. Aligoma.
Hatukupanda. Yani alafu unajua wale jamaa walituletea miesho fulani, yani hujapanda alafu unakuta labda yule leader wanaitwa nini, Florida or something, floor manager, anakuambia bwana, wewe muda wako ushaisha, kwa hiyo hauperform.
Floor manager. Hey.
Yani ulitakiwa upande labda saa 2, umegoma huko backstage, bwana mimi siwezi kupanda sasa hivi, ngoja subiri ile. Wanataka kupanda sasa muda ambao wewe ndio unataka sasa hapa nipande. Watu wakamwambia bwana hamna, wewe muda wako ulikuwa hapo, wewe hauperform. So lakini tulisolve na bado tukaua pale pale kwenye kusolve.
Hapo mna solve nini?
Ah, sasa ndugu yangu, haya mambo si yanajulikana, unajua kwamba utaongea na nani, utapigana. Inawezekana wewe ndio ni msanii, lakini unajuana na mwenye show kabisa. You understand? Labda una direct contact na labda mwenye show. So kama mambo yamezingua, ni sasa mimi nimekuja Rick hapa, kuna mtu kazingua, sina kucheki wewe moja kwa moja, wewe Rick. Kuna vitu hapa si. Yeah man, so unajua unafanyaje? Wakati mwingine mzee, hakuna mtu ambaye anaweza kukupambania. Kama usipopambania heshima yako na thamani yako, hakuna mtu ambaye atakuja kukupa hiyo heshima kama wewe uipambanie. So ilikuwa hivyo, mtu anakupandisha, inawezekana watu ndo wanaanza kuingia ingia, bado kuna watu wachache, uperform, uimbie watu wachache, alafu baadaye ndio kijiji kinaingia, wenzako wanakuja kujaza, unashinda hata kuwa huna hata content ya kupost, itakuwaje? So ya hizo unaziona ni watu kama wanakuwa wanachukulia poa na nini, lakini hiyo inaleta ni kwamba okay, sasa kama nyinyi mnaona mnapoule simuandae show zenu, simuandae show zenu za Tanzania hapa hapa muue, simje msiandae show za East Africa, sanii watoka Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na sehemu nyingi wapi, South Sudan na nini, mpige duda hapa mjaze basi, kama mnaona sisi tunawabagua, simuandae za kwenu.
Kwa kudandia za Nigeria.
So nadhani sisi kazi East Africa pia inabidi tuwe huko kuna big show ambayo inaweza ikawa ina content ya East Africa na kila kitu kinakuwa tu sawa, kwa sababu nyinyi kwa nyinyi sasa mnajua namna ambavyo hamwezi kuvunjia na heshima.
Okay.
Yo, kwa hiyo kama unabaniwa lazima ukubali hicho kitu, kwa sababu unakuwa kwenye mazingira ya mtu mwingine.
Okay.
Yeah man.
Sawa, kumbe fitna ziko nyingi sana bana.
Ndo sehemu ya riziki fitna zinakosa vipi sasa?
Okay. Sawa. Wanasema kwamba sasa hivi muziki wa Tanzania hatuwahitaji sana wa Nigeria. Yaani inamaanisha kwamba wasanii wa Nigeria tena sio sehemu yetu ya kutobolea. Tumeshawazoea, hawana maajabu kwetu, wengine tumeshawapita, waliobaki ni wachache ambao wapo juu yetu. Hivyo tusifocus tena na Nigeria. Level tuliofika sasa hivi tumekuwa ni competitor wao, ndio maana hata wao wenyewe hawatupi ushirikiano. Ni kweli?
Hawatupi ushirikiano kwa sababu sisi hamna bwana wa Nigeria. Mtu anayekuambia hivyo ni muongo, anautazama muziki kwa yangu ambayo sio uhalisia. Muziki wa Nigeria unatengeneza matajiri. Unataka kusema muziki wa Bongo unatengeneza matajiri wangapi? Yaani ukiangalia wasanii ambao wanasema hawa kweli ni matajiri kutoka kwenye muziki. Umeona leo Asake kanunua gari la milioni 600.
Nikikuuliza hapa wasanii wangapi wana magari ya milioni 600 na Asake ana muda gani kwenye muziki, utanionyesha? Unajua Asake ametangaza leo world tour, world tour.
Tour.
Angalia miji ambayo anaenda kuperform na hiyo miji anajaza.
Na atakao sio kupokwenda tu tour alafu.
Anajaza. Una wasanii wangapi ambao wanaweza kufanya hivyo?
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti tuko nao sawa kivipi?
Hatuko nao sawa.
Asake ana miaka mingapi kwenye muziki? Lakini okay, mafanikio ya Asake na wasanii wa hapa yakoje? Unaweza kucompare?
So we still need them.
Mtu wherever anaenda ni sold out, mtu amejaza O2. Na msanii gani amefanya tu? Amefanya tu. Hata kwenye show ambayo sio ya kwako, yani wewe umealikwa tu O2 pale uende uperform kwenye show ya mtu, ni nani Bongo? Sasa unasemaje kwa msanii ambaye ana miaka 3 tu?
Bado tunawahitaji wa Nigeria.
So yes, hamna namna ambavyo tunaweza tukatengeneza as Africans. Tuendee hiyo kwa sababu jamaa msanii ambaye anaiti Nigeria anaiti Africa nzima, lakini kuna msanii akiiti Tanzania ameiti hapa Bongo, akizidi sana ameishia labda East Africa. Lakini kuna msanii ambaye, yani msanii wale jamaa wanaiti dunia, yani wanaiti duniani.
Nimekuuliza.
Angalia show ya nani, tour ya Tems. Tunaona nani zimetoka, Tems ametoa album, Ayra ametoa album.
Album.
Angalia streams ambazo anapata ndani ya masaa 24 ni ngapi kwenye Spotify. So nani anaweza kufanya hivyo Bongo?
Nimekwambia hivyo kwa sababu kauli ambayo aliandika juzi, kitu ambacho alikiandika juzi Diamond Platnumz akasema kwamba sasa hivi tumewashika pabaya.
Ni yeye amewashika pabaya, sio sisi tumewashika pabaya.
Kupitia kwa ni kweli kwamba kwa Tanzania mtu pekee ambaye anaweza kuwa challenge wa Nigeria ni Diamond Platnumz peke yake.
Ni kwa sababu amesema hivyo kwa sababu ya ngoma ambayo imetoka kwa sababu kuna amefanya vitu ambavyo sisi tulikuwa tunaviona kwa Nigeria, lakini sisi tumeviona kwenye ngoma yake. Na maana yeye kama yeye na timu yake wamekaa wamegundua chocho ambazo wenzetu wanapita. Ni kwamba bwana, kuna mtu anaweza kawa anafanya kitu afu hujui anafanya fanyaje? Huku na huku, kuna huku na huku na kumbe anafanya hivi. Kwa hiyo umejua namna ambavyo anafanya. So ulikuwa unaona watu wanafanya na hujui wanafanya fanyaje. So yeye amegundua hiyo code na tunaona kama sava kwenye yeye kwenye ngoma yake kwamba bwana, na ndio hicho ambacho nilikuwa nakwambia kwamba usitoe ngoma ukabaki zako Mbezi unakula chips na nini, una enjoy unakula biriani, utuzani huko watu watakaa tu wakupigie nyimbo yako ipromote kwenye maklabu, sahau.
Matokeo yake tunayaona.
You understand? Ndio maana Diamond ametia dude, amedondoka na okay, kama sava hii ni Kifaransa, ngoja ndondoke kwanza zangu Dubai, ndondoke zangu Ufaransa, nitie promotion, nikutane na DJs, unaona, nikutane na influencers, nifanyeje, nitie promotion, nifanye hivi. Hivyo vitu vyote asingekuwa amefanya kama angekuwa yuko zake tu, yuko zake Bongo hapa, anatoka zake anaenda clubs, anarudi, nini, dude linapigwa Tabata, linapigwa Sinza, unaona yeye bwana hatari.
Okay. Sasa
Yeye mwenyewe ameamua kwenda kubadilisha situation yeye mwenyewe. So ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
wanasema sio kwamba Diamond anatumia fedha peke yake. Kuna wasanii ambao wana fedha hiyo ambayo Diamond Platnumz anaitumia kwenye promotion, ila wasanii wetu wanaitumia kwenye vitu ambavyo unnecessary kimuziki, ila Diamond anawekeza fedha kwenye muziki wake, in which wasanii wetu wa Bongo wengi ni waoga kufanya hiko ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Is that true? Mfano, msanii unakuta anashindwa kutoa hata milioni 50 ya promotion, lakini yuko tayari kutumia milioni 20, 30 akanunue gari kwa ajili ya bebe yake. Anashindwa kuchukua milioni 50 akaitia kwenye promotion, anaishia kuachia ngoma na iache tu kwenye digital platform iondoke. Mfano, milioni 50 fedha ndogo sana kwenye promotion, lakini at least inaweza kukufanya ukatoka hapa ukaenda Nigeria, ukaenda South Africa, ukapiga mizunguko ya nchi hizo mbili, ukarudi Bongo na ngoma yako kafikia hata mashabiki 100 wengine ambao ulikuwa hauna. Ila Diamond ni mtu ambaye ana sacrifice fedha, ana sacrifice muda wake, ana invest kila kitu kwenye muziki wake. Ni kweli?
Nadhani wasanii, unajua, unafanya budget, unafanya promotion kulingana na uwezo wako wa fedha ulionayo. You understand? Inawezekana na Diamond akawa anaonekana na spend sana kwa sababu pia uwezo wake wa kupata pesa ni mkubwa.
Hapo hapo nakupa mfano. Nakumbuka kama sikosei, kuna story moja Diamond alishawahi kuisema kwenye show yake, anasema kwamba walikuwa wamelipwa sura 100,000 sio 50,000, alafu akajikuta yani akawapa madensa akawapa nini, alafu hela nyingine iliyobaki yote ile akatumia kwenye show. Yani mpaka anaondoka pale densa ana hela nyingi kuliko yeye. Hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukawa na shilingi 100,000 ukairudisha 100,000. Mfano kama DJ Seven umeenda kupiga show sehemu, mtu kakubariki kakupa milioni 10 ya DJ, si ndio? Lakini hauna mashine ile. Ukarudi na milioni 10 yako nyumbani, ukachukua milioni 5 ukaenda kununua mashine ya kisasa. Alafu mwingine ikaenda kupewa milioni 10 hiyo, Anarudi nyumbani ananunua mashine ya milioni 1. Huoni kama ni vitu viwili tofauti hapo?
Of course, hatuwezi kwa Diamond kuwa palipo kwa mwaka wa sijui wa 14 sijui something 15, eh?
Yeah, 15.
Yeah, kwa miaka 15 na amedominate kuwa na anatoa hits na nini, obviously atakuwa tu na discipline na kitu ambacho anakifanya na invest, kwa sababu kuhalisia huwezi kuwa unatoa nyimbo alafu unabaki kwamba Mungu tu ukadhani utapata matokeo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yani lazima mziki lazima ufanyike na hela, yani havipishani hivyo, kwa sababu mziki ni biashara na biashara yoyote inafanyika na hela.
Hela, mtaji.
So yes, amefanya vitu vingi na tuna appreciate as kwamba amedominate kwa muda mrefu, na ni kwa sababu pia ana discipline ya anachokifanya. So ni kweli unaweza, hakuna namna ambayo tunaweza kukataa kwamba yes, anaspendi sana kwenye promotion, which is good. Hakuna ubaya yoyote. Mtu asije kwambia nyimbo fulani labda inafanya vizuri, wow, huyu jamaa anatoa sana hela. Yes, kwa sababu sasa unataka afanyeje yani? You understand?
Si ndo biashara.
Tena sisi nadhani Bongo bado tuna bajeti yetu ya promotion ni ndogo sana. Mimi kuna mtu ana kumtoa tu msanii, mtu anamsaini sema sasa huyu msanii anatoka, mtu anawekwa hata dola labda budget labda dola 400,000 yani kwa ajili ya kumtoa msanii tu, kuhakikisha kwamba huyu anafika ambapo kila chocho anafika.
Kumpromote tu.
Mtu anaweka tu budget fulani hivi, huyu ndani ya miaka 2 lazima afike hapa. Anaweka dola laki fulani hivi, dola 500,000, watu wanatumia tena in Africa, you understand? So watu wanashoot video za unakuta dola 50,000, milioni mia na ngapi, video dola 100,000.
Yeah. Davido alisema Davido alitumia dola milioni 2 kwenye kupromote albamu yake.
Yes.
Timeless.
And then nini ambacho kimetokea baada ya hapo?
Bilioni 5 kasoro hiyo bro. Ni kweli. Tunakiona.
You understand? Yeah, ambacho kimetokea baada ya hapo nini? So kama mtu anatumia, kama una uwezo kuwa na, kama una uwezo wa kuingiza hela, tumia spend kwenye promotion, kwa sababu obviously itarudi.
Okay.
Yeah, also kama kwa sababu kuna wasanii wengi wamefeli, wanakuwa na hela na hawana vipaji, kwa hiyo wanatumia hela nyingi kwenye promotion, lakini una promote kitu kibaya. Hakuna mtu, I don't think watu wakipromote kitu kibaya kitaenda. Lakini kama wewe unajua una talent, unaweza unatengeneza muziki mzuri na una budget na uwezo wa kupromote, just do it.
Okay.
Yeah man.
Sasa hivi tumeachia ngoma hii na Kusa, ni ngoma ya pili. Ngoma ya kwanza ilikuwa haina video. Hii nayo umetoa audio.
Tunachapa video.
Pole kidogo, anza tena.
Tunachapa video.
Okay.
Yeah, video tuna shoot very soon, tunaingia location na project ya ngoma 10, of course inatoka tarehe 21.
Ngoma 10.
Yes.
Na nyimbo 10. EP, album ni taji?
Yes, it's an album.
Album, okay.
Yes, inaitwa Good Time.
Okay.
It's all about good time, no hard feeling. So inatoka tarehe 21 mwezi huu hapa. The exclusive nakupa hiyo ndugu Rick Media.
Okay.
So yeah, we go that way. Ni kama imetoka kama lead single, ni nyimbo ambayo ya kwanza inatoka, and then baada ya video yake itafuata, baada ya video tunafuata album moja kwa moja na tunaondoka.
Okay.
Yeah, so katika time hii hapa ambapo nimekuwa sifanyi ni nioni na nini na nini, nilikuwa na rekodi sana ngoma, na sana studio na sumbuana na producer na nini na wasanii.
Kipindi cha maumivu, kipindi cha maumivu.
So yeah, nimebahatika nimerekodi hizo ngoma zangu 12.
Nyimbo nyingi za, kuna nyimbo za mapenzi kama ngapi kwenye nyimbo kumi?
Amna, ni lifestyle tu, angles tofauti tofauti, kuna bata, kuna mapenzi, kuna kufurahi, asilimia chache sana.
Mapenzi kama asilimia ngapi?
Ni kama 50-50.
Tutaona. Nilitaka nishangae.
50-50. Of course mapenzi yana run dunia, si ndio? Yeah man.
Okay. Basi sawa, Seven, mimi nashukuru sana kwa time yako bro, nashukuru sana kwa kututembelea Rick Media. Angalau tunakuona sasa hivi DJ Seven, au uko ushiki hata simu sasa hivi. Unatembea hata nuru ipo, eh?
Yeah man,
Hivi elezee mapenzi, simple and clear. Mapenzi ya kibongo. Mimi najua una experience ya kudate na mzungu. Niambie kuhusu mapenzi. Niambie kuhusu mapenzi ya kibongo.
Ni hela tu, uwe na hela ndugu yangu. Usije uka
Mapenzi ya kizungu?
mapenzi ya kizungu uwe navyo vyote. Mapenzi ya kizungu kama una hela na mapenzi hauna, imekula kwako yani.
Hauna mapenzi. Imekula kwako.
Tena wakati mwingine unaweza ukawa una mapenzi na vihela vidogo sana vya kawaida tu na bado mkaenda. Ama una mapenzi na hela ambayo sio nyingi sana mkaenda, lakini
Ila hata kama hauna pia anaweza kaenda.
Bongo unaweza ukawa una mapenzi unamtonya na vitu vikaenda.
Yeah man. Yeah, Bongo unaweza ukawa hauna mapenzi, yani uko, you are too rough, yani uko upo upo tuna ndio maana tunaona washikaji kibao wako rude lakini wana bebe kali sana kwa sababu tu wana hela, eh?
Lakini kwa sababu una hela. Okay. Sawa, shukrani mzee.
Yeah. Umesemaje?
Nipe tana.
Umesemaje?
Nipe tana. Sisi kwa wote kwenye interview hapa.
Wewe uko unasema kwamba
Haina noma, mimi nakubali sana. Mapenzi, formula yako ya mapenzi nimeipenda.
yeah, of course kama una hela hapa Bongo utanyanyasika sana. Yaani maneno mengi. Maneno mengi. Utanyanyasika sana. Nani alisema kwamba ujitahidi, kwa sababu ukiwa na hela unakuwa kwenye side ya I love you too. Ukiwa hauna hela unakuwa kwenye side ya I love you. Ukiwa una hela unakuwa kwenye side ya I love you too. Yaani hata ukiamka tunakuta baby kwa kutumia tu text, kwa sababu wewe ndo savior wake, wewe ndo na provider, wewe ndo provider, eh?
Wewe vipi? Kwako vipi? Upo upande gani sasa hivi kwa lifestyle yako?
Mimi nipo katikati, yani nipo katikati. Sio kwamba sina, ninacho, lakini sio kwamba ninacho sana. So niko hapa ndo najitafuta niwe huku labda.
Sasa umemiss mwanao eh?
Konde Boy.
Posh.
Poshi bwana. Vipi bana? Mbona hivyo?
Si mwanao, ulisema mshikaji wako, umemiss sana mwanao.
Yeah, wote.
Simu sasa hivi haziiti. Je, unasema kwamba mshikaji wako, yeye mtu mwanamke akiwa upo naye karibu sana, akipata mtu akudate naye, hata simu zinakuwa zinapungua tena, huwezi kumpigia kama zamani.
Wote, yeah man. Yeah, yuko busy nini, yuko busy anapika Konde Village pale, anatoa masotojo.
Kwa hata umpigie hata mara moja. Nakubali. Sema wakati ambao umeondoka ndo wakati ambao
Sinaona ndugu yangu kanenepa sana. Itakuwa Poshi anapika sana.
ndo wakati jaji.
Namuona amenenepa sana. Sijui kama jimu anaenda. Anakuwa anamfungia sana ndani.
Sasa ubaya wakati unaondoka pale, rafiki yako anatunza sana, rafiki yako yule wa kike anamtunza sana mwanaume. Najua hilo.
Anatunza. Amenenepa mshikaji wako lakini.
Kutunza. Mimi tena mshikaji wangu. Sio wewe mshikaji wangu.
Wewe Konde si mshikaji wako?
Wewe familia kabisa.
Mimi familia. Sema ndio hivyo hatujaona. Ila picha ninazoona mbili tatu naona amevimba sana tu, sijui nini kinaendelea.
Sasa muda ambao
Nadhani supu ni nyingi sana za asubuhi yani.
tumkumbushe rudi gym.
Hapana, wife apunguzie misosi.
Sema mwamba anakuwa unamfahamu sana, akiwa kwenye mahusiano ambayo yeye anayataka anakuwaje?
Mimi siko hapa kumzungumzia mambo binafsi ya mtu.
Maana mpaka umezungumza mpaka kwamba nini na nini.
Mimi nimeona tu amenenepa, kwa si picha zinaziona, nimeona kama kanenepa hivi.
Sasa mwana rafiki yako wa kike yule noma sana.
Kafanyaje?
Si ndio hivyo sasa, mpaka mwanao ukiona ananenepa, yamaanisha kwamba
Yeah, ni masamaki tu humo ndani. Supu nyingi za asubuhi asubuhi, raha pia, labda raha nazo ni nyingi pia. Yeah man.
walizipata kwa kitu fulani naye.
Mimi hapana.
Alikuwa akijajagi ghetto na kupikia.
Sisi tulikuwa tunafanya biashara. Sasa aliwaambia, lakini mimi nilikuwa ni mfanya biashara mwenzake, tunafanya biashara.
Afu alikupigaga linki fulani. Yaani 7 ni mdogo wangu.
Mimi ni mdogo, mimi mdogo. Yaani mimi yes, kwa hiyo Konde ni shemeji yangu.
7 ni mdogo wangu. Hivi niambie.
Mimi ni mdogo wake kweli, Konde ni shemeji.
Hivi hivi ulitumia kiasi gani? 7 ni mdogo wangu.
Mimi mdogo wake kweli. Mimi mdogo wake, mimi mdogo wake Poshy Queen. Mimi mdogo wake.
Yaani crush anakuambia mdogo wangu.
Crush vipi? Mimi sio crush, mimi ni mdogo wake. Wewe vipi bana?
Nimekuprinti mpaka kwenye t-shirt.
T-shirt zipi bana? Acha mambo yako.
Unaita mimi mdogo wako.
Jamani, thanks for having me. Mimi naitwa DJ 7 Worldwide. Nimefurahi kuwa hapa Rick Media na we had a great interview. Tumezungumzia muziki, mapenzi, maisha in general.
Kuteswa na mapenzi.
Hiyo ni kawaida, kila mtu anapitia. Ni time tu, siku yako haijafika. Ikifika utalia. Yeah man.
Bwana, mimi naitwa Ricky. Nashukuru sana kwa time yako. Nikukumbushe tu kwamba tulikuwa hapa na DJ 7, lakini wadhamini wetu wakuu walikuwa ni Webline Computers, Magic Builders International, bila kuwasahau Magari Sokoni. Wacheki Instagram, wanapatikana kama magari_sokoni_tz. Bye bye.